Mtazamaji, kwenye mchakato wa 2013 baada ya kusikia kutoka sehemu ya Mombasa na hapa Nairobi, ambapo tutarudia tena yale mahojiano ya ana kwa ana ambayo tumeyatayarisha na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko maeneo ya Westlands. Wacha nikufahamishe na baadhi ya taarifa ambazo tumekuwa tukiziandaa hii leo. Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeondoa majina 20,000 ya wapiga kura ambao wamejisajili zaidi ya mara moja. Tume hiyo iligundua hili ilipokuwa inapiga msasa sajili ya wapiga kura. Wakati huo huo, wagombeaji wa urais walipewa mwongozo wa kanuni na sheria ambazo watakazozifuata katika uchaguzi mkuu wa mwezi ujao. Miongoni mwa kanuni hizo ni pamoja na adhabu kwa wale ambao watakaokiuka sheria na jinsi ya matokeo yatakavyotangazwa kwa njia ya elektroniki.
Saa chache tu baada ya mdahalo wa kihistoria uliohusisha wagombezi wa viti vya urais kufanyika, wagombeaji hao walikuwa wenyeji wa tume ya uchaguzi kutayarishwa kuhusiana na kanuni za uchaguzi na hali halisia ya mambo yatakayofanyika siku na baada ya uchaguzi. Wagombeaji wote walifika isipokuwa Uhuru Kenyatta wa Jubilee, Peter Kenneth wa Eagle na Paul Muite wa Safina, ambao waliwatuma maafisa wao wakuu. Ajenda ilikuwa wagombeaji hao kuelimishwa kuhusiana na kanuni na sheria zitakazofuata siku ya uchaguzi.
They were taken through electronic vote transmission of results, how we intend to transmit results for all the seats, especially for the presidency, from all the polling stations to Bomas of Kenya, our National Tallying Center. They were also briefed on the status of the register.
Ni katika mkutano huu ndiyo tume ya IEBC ilisema imegundua kwamba wapiga kura 20,000 wamejisajili mara mbili, na hivyo majina hayo yameondolewa kutoka sajili ya wapiga kura.
So they were checking that to confirm whether these were deliberate voter registration by somebody who had gone twice to register or there were errors. And then out of the 14.3 million, 56,000 voters used a passport to register as a voter.
Kulingana na sheria, IEBC ina hadi siku 7 kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais, walakini kuzima hali ya hatihati kama ilivyokuwa katika uchaguzi uliopita.
We have anticipated within 48 hours we shall be able to know. But remember, I want to emphasize this. Please tell this to everybody. The law gives the Commission 7 days to announce the results.
Siku ya Jumatano IEBC itakutana na wataalamu wa wagombeaji wa urais ili waweze kudadisi njia ya kielektroniki ambayo itatumiwa na tume huru ya IEBC. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, idara ya polisi imeligawanya taifa katika maeneo 17 ili kufanikisha kudumishwa kwa usalama ipasavyo. Maeneo hayo yatasimamiwa na makamanda 17 ambao tayari wameanza kupokea mafunzo kuhusiana na kanuni na sheria za uchaguzi. Mohamed Mahmud na taarifa hiyo.
Kisalia siku 20 pekee hadi uchaguzi mkuu kufanyika, idara ya polisi imeimarisha usalama katika kaunti zote 47 na kuwatuma maafisa kote nchini kabla ya uchaguzi wa tarehe 4 mwezi Machi. Tayari taifa hili limegawanywa katika maeneo 17 ambapo maafisa wakuu wa polisi wametumwa kusimamia usalama.
What we need is to be very vigilant as a service in all counties. Be very, very vigilant. And in case an issue comes up, then we must solve it immediately before it spreads. But I can tell you, all the 47 counties are hotspots.
Idara hiyo ikiungana na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC imeanza kutoa mafunzo kwa maafisa wake kuhusu ukiukaji wa sheria za uchaguzi.
We started training last week on Monday. We trained 17 IEBC regional coordinators. The country has 17 regions. All OCPDs have also been directed to pay special attention to security of women candidates.
Usafiri wa ndege aina ya helikopta na wagombezi vilevile umepigwa marufuku ifikapo saa 12 jioni. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Mdahalo wa kwanza wa aina yake kuwahi kufanyika nchini wa wagombeaji wa urais umewafungua macho zaidi wa Kenya, hasa baada ya vituo vyote vya habari kupeperusha mdahalo huo kwa Wakenya. Pitapita katika miji tofauti ya humu nchini ilidhihirika wazi jinsi Wakenya walikuwa wakiukamia mdahalo huo, huku sehemu za burudani na hata majumbani wananchi wakiufuatilia kwa makini.
ICC, elimu na afya ndiyo ambayo alipewa kipaumbele wagombeaji hao wa urais.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa na bara zima la Afrika, vyombo vya habari vikaweka ushindani kando na kuweka maslahi ya Wakenya mbele. Katika jukwaa moja, mahasimu wa siasa katika kinyang'anyiro cha urais wakaletwa pamoja kujadili sera watakazotumia kutatua shida za Wakenya iwapo watapewa nafasi kuongoza taifa.
It will pose serious challenges to run a government by Skype from The Hague.
I will be able to handle the issue of clearing my name while at the same time ensuring that the business of government continues.
The two principals did not stand in parliament and persuade their troops to vote for the local tribunal.
Pembeni wa Kenya wakafuatilia kwa umakinifu yaliyokuwa yakiendelea. Mikahawa ikajaa pomoni na vituo vya burudani pia. Hapa jijini kwa mfano, wakazi wa Nairobi wakaegesha magari yao katika maeneo tofauti, pasiwe na yoyote aliyetaka msongamano wa magari jijini kuwa kikwazo katika kutia machoni yaliyokuwa yakiendelea.
It has really helped us dispel some of the myths that were around certain candidates. Key of them is maybe the ICC issue.
Muite na Abdi wenye walikuwa wanajaribu kufungiwa wamekuwa wakichallenge sana wao presidential candidate.
I'm really perplexed actually, and I think my decision about electing my next president has changed.
Wakazi wa pwani nao pia hawakuachwa nyuma. Hakuna aliyetaka kunong'onezwa, wasio na runinga na walionazo wote wakajumuika pamoja katika vituo mbalimbali.
Sisi wenyewe ndo tunapeleka Kenya, nobody else. Neither Uhuru, Raila, Peter Kenneth, Dida, Mwite, Martha Karua, nobody. Usidanganywe.
Mjini Kisumu hali haikuwa tofauti. Wazee kwa vijana, wake kwa waume, wote wakasitisha shughuli zao za jioni ili kupata ukweli wa mambo kuhusiana na viongozi waliojitosa katika kinyang'anyiro cha urais.
Haijanibadilisha mawazo. Mwenye nitakuwa nilipanga nitamvutia, ndio nitamvutia.
Taswira sawia na maeneo tofauti magharibi mwa Kenya, bonde la Ufa, mkoa wa Kati na maeneo mengine nchini. Lakini je, mdahalo huu ulibadili hisia za wapiga kura kuhusu viongozi waliodhamiria kuwachagua? Na je, waliridhishwa na maelezo yaliyotolewa kuhusu matatizo yanayosakama taifa?
I think I made up my mind. I better vote for Raila.
Wamama wangeungana pamoja, hata Martha Karua anaweza kuwa president wa Kenya.
Mr. Uhuru Kenyatta indeed represented a true leader.
Ni mdahalo uliopeperushwa moja kwa moja kupitia runinga 8 na vituo 34 vya redio, na walio katika mataifa ya nje kupata fursa ya kufuatilia mdahalo huo kupitia mtandao. Mdahalo wa pili unatarajiwa kufanyika baadaye mwezi huu. Zubeida Koome, KTN.
Na mtazamaji, mjadala wa pili utafanyika tarehe 25 ikiwa ni wiki mbili kutoka sasa, kwa hiyo usikose. Kwingineko, mamlaka ya serikali ya ugatuzi imeandaa kongamano ambalo litawapa mafunzo wagombeaji wa ugavana na nafasi ya useneta kuhusu jinsi ya kuendesha shughuli zao mara tu watakapochaguliwa na Wakenya ifikapo Machi 4. Kongamano hilo litakalofanyika kuanzia tarehe 13 hadi 15 ya mwezi huu katika hoteli ya Rift Valley Lodge huko Naivasha linatazamiwa kutoa misingi bora katika masuala ya uongozi, maendeleo na majukumu ya magavana katika kaunti hizo. Kongamano lingine kama hilo litafanyika baada ya uchaguzi mkuu ambao magavana ambao watakuwa wameteuliwa watapewa mafunzo kwa kipindi cha wiki moja. Shukran sana mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo, ikiwa ni mchakato wa mwaka 2013. Basi moja kwa moja hivi sasa na kupeleka kwa mwanahabari mwenzangu Mashirima Kapombe ambaye amekita kambi katika eneo ama mtaa wa Westlands, atufahamishe zaidi kuambatana na mjadala ambao ametuandalia. Mashirima, na kurushia kwako.
Asante sana Ali Manzu. Na kutoka upande huu ni kuwa ukosefu wa usalama, ukosefu wa ajira na miundo misingi ni baadhi ya maswala ambayo yanawakera zaidi wakazi katika kaunti ya Nairobi. Hayo ni kutokana na matokeo ya utafiti uliotolewa kwa agizo la shirika la habari la Standard. Franco Tieno ana maelezo zaidi.
Hususan hapa katika kanda hii ya Afrika Mashariki. Kumbuka kwamba mtazamaji, hapo katika kipindi cha uhai wake, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuwaambia Watanzania kwamba endapo ungependa kujionea majengo ya kifahari au maorofa makubwa makubwa, basi usihangaike kwenda jijini Uingereza, bali uje hapa Nairobi. Ina maana kwamba basi Nairobi ina heshima zake. Ndiposa mimi pamoja na mpiga picha wetu Rashid Idi tumefunga safari kuja katikati ya jiji la Nairobi kwa ajili ya kuwahoji baadhi ya wananchi ambao wanao matarajio mengi kuhusu serikali inayokuja baada ya uchaguzi mkuu utakaofanywa Machi tarehe 4.
Nairobi ni mji ambayo ni mkuu wa Kenya. Security hatuna in the first place. Kazi kwa vijana hakuna. Nairobi yenyewe hawajengi nyumba za kuishi.
Nairobi ndio mji mkubwa. Sasa unataka yule mtu ambapo ako na hizo elimu ya kutosha, so that tuendelee tupate elimu nzuri, at least msaada na vitu vingine.
Kosa kazi, tunataka watu wanaweza kuwa wale wamesimama imara, wafanye kazi sawa sawa.
Ile takataka ambayo iko kule Dandora, manake UN headquarters are here within Kenya. We have United Nations Environmental Program. We have UN Habitat. Hizi maoffices zimejengwa hapa. Na last since we hosted the UN summit, it was in the year 1998 ya UN Habitat tulipopatiwa headquarter, and of which Kisumu became the nini city, the Millennium City for that matter. Hii shida ya takataka ambalo liko hapa Dandora, tafadhali tuitatue, manake tukikosa kupata wale wasomi ambao wanajua hii takataka inaweza ikazoa, niseme electricity inatoshana namna gani?
Asante sana mtazamaji, huenda tukakesha hapa tukizungumza, manake maswala ni mengi, na kama ulivyosikiliza watazamaji ama wananchi ambao nimezungumza nao wamezungumza kuhusu maswala mazito sana ambayo kwa kweli uongozi ama serikali inayokuja baada ya uchaguzi ambao utafanywa tarehe 4 Machi mwaka huu lazima uwe ni uongozi au serikali ambayo iko imara, inajua sera ambazo zinapaswa kufuatwa kwa mujibu wa katiba yetu mpya ambayo inasema kwamba lazima rasilimali zote ziteremke hadi ziwafikie wananchi wa kawaida. Kwa hivyo wananchi ambao nimekutana nao hapa ni wananchi ambao ni watu wa nguvu, kwa kweli ni watu ambao wamesoma, hawana kazi. Mambo ni mengi. Kutoka hapa katikati ya jiji la Nairobi, mimi jina langu ni Frank Otieno wa KTN Leo, nikiwa ninazungumza katika mchakato wa 2013 nikikurejesha hadi kwake Mashirima Kapombe hapo studio.
Naam, asante sana Frank Otieno. Na tukiangazia masuala hayo kwa kina, niko na wageni wawili hapa ambao tutakuwa tunajadiliana mambo hayo. Mmoja ni Simon Kimutai kutoka kwa chama cha wamiliki wa matatu, na pia tuko na Daniel Nyamburi kutoka shule ya upili ya Elion. Na kama nikianza na wewe Simon Kimutai, tueleze tu kwa kifupi, swala la usalama ni swala ambalo wakazi wa Nairobi wanakerwa sana nalo, na tukiangalia katika sekta yako ya matatu, usalama barabarani ni mambo gani ambayo hayazingatiwi na wanaoendesha matatu hizi na pia wasafiri?
Swala la ukosefu wa security katika kaunti ya Nairobi imekuwa ni kitu ambayo kimetukera sana kwa utendaji wa hii biashara, na sana sisi ndio huwa watu wa kwanza kuamka ndio tuweze kuwasafirisha wala wanaosafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na sana huwa kuna wale watu ambao hawataki kufanya kazi, wanataka kupata senti bila kutoa jasho. Jasho lao pengine ni ile ya kutoa bunduki waweze kunyang'anya wale wanaosafiri, na hiyo huathiri pia wale ambao wanafanya kazi katika hii sekta. Kwa hivyo sana ni suala ambalo linakera la security na linafaa kuangaliwa kiundani zaidi.
Labda utueleze pia kwa kifupi, kuna lile swala la sheria za barabarani ambazo ni muhimu sana kuhakikisha kuwa kuna usalama barabarani. Mbona kwa sekta ya matatu kuna wengi ambao hawafuati sheria hizo?
Kusema kweli, kumekuwa na upotovu wa nidhamu na pia kumekuwa na ulegevu kutoka wale sote ambao wanahusika. Yule abiria ameshindwa kuchangia katika ile jukumu ambayo anafaa akiwa na safiri. Yule mwendeshaji na pia kondakta kuna ile culture ambaye imekuwa katika hii sekta kwa muda mrefu. Pia wenye gari hawajaweka magari zao katika ile structure ya management nzuri. Na alafu pia upande ule mwingine kumekuwa na wala ambao wanafaa kutekeleza sheria wamefail. Kwa hivyo sana Abiria lazima ajue haki yake akiwa na safiri na jukumu lake akiwa na safiri ni nini. Sana akishalipa zile senti nauli, amekuwa katika contract ya kuwa ataketi katika sehemu ambayo inafaa akiwa amefunga mkanda, na pia apelekwe katika ile mbio ambaye speed ambaye sheria imeweka katika hiyo sehemu, na pia lazima kuwe na ile nidhamu. Yule ambaye anaendesha gari pia lazima kuna sheria zake, yule mwenye gari pia kuna sheria, na pia yule mwenye anafaa kutekeleza ni yule polisi wa trafiki.
Naam, sasa nikiingia katika swala la miundo misingi, Mwalimu Daniel Nyambori, kama unaweza tu kutueleza ni mambo gani katika sekta ya elimu ambayo hayajazingatiwa kuhakikisha kuwa watoto wetu wanapata elimu kwa njia inayofaa?
Asante sana dada yangu. Jambo la kwanza na la muhimu sana ni upande wa walimu. Upande wa walimu, serikali hawajazingatia sana kuangalia vile walimu wanavyoishi na vile maisha pia inaendelea. Hawajaangalia mambo ya mshahara yao, vile wanaweza pata hizo nyongeza zao za mshahara mara moja. Na jambo la ingine ni jambo la kuongeza madarasa zingine za kusaidia watoto. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba watoto wako wengi sana kwa madarasa zenye ziko, na ukiangalia hizo darasa ni zile darasa za zamani sana ambayo wako watoto wa sasa hivi inawapatia pressure ili hawawezi wakapata masomo vizuri.
Naam, asante sana Mwalimu Daniel Nyambori na pia Simon Kimutai wa chama cha wamiliki wa matatu. Yote hayo tutakueleza zaidi, lakini muda umetuishia na nitakupeleka kwake Ali Manzu akueleze zaidi.
Mtazamaji, tukiwa bado tuko kwenye mchakato wa 2013, twende kwenye meza ya michezo. Timu ya taifa ya Harambee Stars huenda ikapata mkufunzi mpya kabla ya kuchuana na Nigeria mwezi ujao. Hayo ni kwa mujibu wa rais wa shirikisho la soka nchini FKF Sam Nyamweya, ambaye amedokeza kuwa tayari kuna majina ya makocha watatu ambao wanatazamiwa kutwaa nafasi hiyo iliyoachwa wazi na kocha Henri Michel mwishoni mwa mwaka jana.
Licha ya FKF kudinda kutoa majina ya makocha ambao wanapigiwa upatu zaidi kutoa nafasi hiyo, duru zimearifu KTN kuwa makocha hao ni kocha wa Uganda Cranes Bobby Williamson, Sredojevic Milutin Micho wa Rwanda na Adel Amrouche kutoka Algeria. Hata hivyo, anayetazamiwa kuchukua nafasi hiyo ni aliyekuwa kocha wa Burundi Adel Amrouche atakayeongoza Kenya dhidi ya Nigeria tarehe 23 Machi.
We are not looking for big names. We are looking for a coach who understands Kenya, who understands Africa, who is ready to grow with us.
Hata hivyo, shirikisho la soka nchini Algeria limetuma ombi kwa Kenya kupitia FIFA kubadilisha tarehe ya mechi ya marudiano iliyopangiwa tarehe 10 mwezi Juni hadi tarehe 6 au 7. Haya ni baada ya Nigeria kufuzu kwa kombe la mabara la FIFA nchini Brazil kutoka Juni tarehe 15 hadi 23.
For the World Cup qualifiers, we are prepared. We are prepared. I'm sure the team we have now can cause surprises.
Hata hivyo, haijabainika kama Amrouche atakuja na msaidizi wake licha ya FKF kutoa ahadi kwamba James Nando atasalia katika kitengo cha kiufundi cha timu hiyo.
Nandwa is there to stay. Nandwa is with the team. And I want Nandwa to be trained.
Nyamweya alizungumza baada ya kufungua rasmi warsha ya marefa nchini katika uga wa Nyayo. Victor Ugale, KTN Michezo.
Na licha ya kutoshinda lile kombe la Charity, klabu ya Gor Mahia wameanza kunoa makali yao kabla ya kuchuana na timu ya Anse Reunion kutoka Ushelisheli. Gor Mahia watakuwa wenyeji dhidi ya Anse Reunion wikendi hii, na wageni hao wanatarajiwa kuwasili humu nchini siku ya Alhamisi baadaye wiki hii. Hata hivyo, kocha Zdravko Logarušić anahisi kuwa wachezaji wake hawajapata muda wa kutosha wa kupumzika, kwani wamekuwa wakishiriki mechi nyingi kama vile zile za kitaifa, za kirafiki pamoja na dimba la CECAFA. Msimu uliopita Gor Mahia ilibanduliwa katika raundi ya utangulizi wa dimba hilo. Wawakilishi wengine wa Kenya kwenye dimba hilo ni klabu ya Tusker.
A bit too early for us because the season didn't start and still we are not in the rhythm. Still we are not in the form. But we have to deal it. Usually the best way, the best date for that game should be after 4 or 5 league games, and then we'll come in the rhythm and then we will see what we can do.
But we know what we have to do. We have to represent Kenya on proper way. We have to pass first round. Long, so many years, Gor Mahia didn't even pass the first round in Africa Confederation Cup. And that's what we have to do, and that's our step further.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Kumbuka tunafanya hivi kila siku ya Jumatatu hadi ya Jumatano, ambapo tunakuwa tukuletea mchakato 2013, ambapo kupitia wanahabari wenzangu tutakuwa nje kuchukua maoni yako mtazamaji, ili kushirikisha katika taarifa zetu za mchakato wa 2013. Kumbuka pia KTN leo itaendelea tena siku ya Alhamisi na Ijumaa. Vile vile Election Center itakujia mwendo wa saa 2 leo, kwa hiyo pia usikose. Mimi naitwa Ali Manzu, asante kwa kutazama. Tukutane tena panapo majaliwa yake Muumba. Kwa heri kwa sasa.